Naam, karibu tena mtazamaji.
Naam, huku siku ya usonji duniani ikiadhimishwa leo, watoto wengi hasa katika mitaa ya mabanda katika kaunti ya Trans Nzoia wanakabiliwa na wakati mgumu kupata tiba maungo kutokana na hali ngumu ya maisha na kulazimika kusalia nyumbani.
Naam, Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Grace Juma, mama wa watoto watatu, ndiyo ada yake ya kila siku kuandamana na mwanawe anaishi na usonji katika shughuli zake za kutafuta tonge eneo hili la Lessos viungani mwa mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Gharama za usafiri na bili za hospitali zikiwa changamoto kwake. Angalau anafaa kufika hospitalini mara tatu kwa wiki.
Huwa anatumia chakula ya wimbi, mtama na hizo nini ya soya. Na sasa kulingana saa hivi vile sina hiyo pesa, hiyo uwezo ya kumshughulikia, kumnunulia hiyo unga ya uji nini, inashindikana.
Kwa wakati mmoja alikata tamaa.
Nilifunjwa na mzee kwa sababu ya furuku ya huyu mtoto. Hata ilifika tu kiwango ya kuua huyu mtoto.
Hii ni baada ya kutengwa na jamii wakiwa na mawazo potovu kuhusu hali ya mwanawe ya usonji.
Chukwao hawana mtoto kama huyu. Sasa mimi nimetengwa kwa ajili ya huyu mtoto.
Ndiyo kawaida ya Gideon Ngaruya mwenye umri wa miaka 5 kujituliza. Alipozaliwa, mamake hakuelewa shida yake. Lakini sasa angalau amepata tiba na anaweza kujieleza. Japo mamake pia anakabiliwa na uhaba wa fedha.
Mimi ningependa kama serikali ingechukua jukumu itusaidie. Kitu ya kwanza ingetuletea therapy kwa shule.
Wataalamu wa usonji wanasema idadi kubwa ya watoto wamesalia nyumbani si tu kwa sababu ya uhaba wa pesa, bali pia kutokana na unyanyapaa. Kina mama wajawazito pia wametakiwa kufika katika kliniki mara kwa mara.
Analia wakati anazaliwa, that's the first milestone. Ile inafuata inatakana anyonye, that's the second milestone. Ile ya tatu inatakana shike kidole. Ukiweka mtoto kidole namna hiyo anakuamilia. Mtoto even one day old atakuamilia.
Watoto wenye tawahudi wakitakiwa kupata tiba mara kwa mara, kwani huwa stadi sana katika vipaji vyao. Na huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya usonji duniani Jumamosi hii, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wanaoishi na hali hiyo wanaitaka serikali na mashirika mengine kuhakikisha wanasaidiwa kupata matibabu.
Na tumekuwa tukitarajia pia walemavu pia waandikwe, na hawa autism ni ile ulemavu ambayo uko classified kama severe.
Utafiti unaonyesha kuwa mtoto anaweza kupata tawahudi iwapo mama mjamzito atakuwa na ugumu wa kujifungua na pia kutopatana kwa chembechembe za damu ya wazazi. Umaskini na unyanyapaa ni mojawapo ya vikwazo vinavyowakabili akina mama ambao wanaishi na watoto wanaoishi na hali ya usonji katika kaunti ya Trans Nzoia. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.